Karibu sana mtazamaji wa Niyako TV, ni kombe tu kama ni mara ya kwanza tazama video hii, basi nenda kabonyeza neno subscribe, like, alafu toa comment yako hapo chini kuhusiana na habari zetu za ukweli na uhakika. Lakini ishu kubwa ni kuhusiana na tetesi ya usajili wa Fiston Kalala Mayele. Semekana kwamba Fiston Kalala Mayele dirisha kubwa basi atatua timu ya wekundu wa Msimbazi Simba ili kuweza kuchukua nafasi ya Jean Baleke, sababu mpaka sasa hivi wameweza kusajili washambuliaji wawili, lakini bado Simba Sports Club hawajapata mshambuliaji ambaye wanamtaka kama Fiston Kalala Mayele ili waweze kufanikiwa ndoto zao za kuweza kufika fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini tukumbuke Simba Sports Club sasa hivi bado hawajafanikiwa kuvuka kuelekea hatua nyingine ya robo fainali, lakini klabu ya Young African tayari imeshafanikiwa kuvuka kuelekea hatua ya robo fainali, ila kwa upande wa Simba bado hajafanikiwa kuweza kuvuka kuelekea hatua ya robo fainali, sababu mchezo uliopita dhidi ya ASEC Mimosas waliweza kutoa draw. Ili aweze kuvuka elekea hatua ya robo fainali inabidi aweze kumfunga Jwaneng Galaxy, mchezo ambao utachezekwa siku ya Jumamosi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kamili za usiku. Ni kuombe tu mtazamaji ambaye unaangalia video hii, nenda ka subscribe Niyako TV ili kuweza kupata habari za kimichezo, za kisiasa na za kiburudani, ni za uhakika kabisa.